Karibu Tuzo Online.
Haya, ngoja tuone ambacho kinatokea kwa hivi sasa. Ni kama wanataka washuke wachezaji kwenye basi wapite, lisipite basi, wanataka wapite ili waingie ndani. Simba hao hawataki na makomando wengine pia hawataki. Kwa hiyo mambo yanakuwa ni mvurugano kama hivyo ambavyo unaendelea kushuhudia. Nje ya geti la Benjamin Mkapa muda huu, hiki ndicho ambacho kinaendelea. Simba wanataka kuingia kwa ajili ya kufanya mazoezi, lakini geti limefungwa na ulinzi ni mkali kweli kweli hapo getini kama ambavyo unashuhudia. Mechi ni kesho na mambo ya nje ya uwanja. Hii ndiyo dabi na joto la dabi getini pale.
Kuingia ndani ndiyo mtiti, ndiyo jambo ambalo linashindikana. Mageti yamefungwa, Simba anashindwa kwenda kufanya mazoezi. Kama ambavyo unajua, siku moja kabla ya mchezo timu ngeni huenda kufanya mazoezi kwenye uwanja ambao utatumika. Lakini mchezo wa kesho unachezwa saa 1. Na Simba ni mgeni wa dabi. Naona mambo ni mazito kweli kweli na watu wakali kweli kweli hapo getini. Ni kina nani? Kwa nini wapo hapo? Lakini naona hapo mambo yanakuwa magumu kweli kweli. Wale ambao wanataka kupita hapa wanazuiwa. Bodaboda ambazo zinataka kupita hapa na magari hayo yanazuiliwa yapite pembeni. Nilikuwa nakujuza kwamba siku moja kabla ya mchezo timu ngeni huwa inafanya mazoezi kwenye uwanja ambao utatumika kwa ajili ya mechi, na mechi ni saa 1 kesho, na mnyama yeye amekuja kwa ajili ya kufanya mazoezi, lakini geti hapo halifunguliwi, na unaona makomando wa pande zote mbili, wengine wakizuia, wengine wakitaka kwenda kuingia. Kwa sauti nazozisikia hapo kwa mbali, wapo ambao wanasema haingii timu yoyote hapa, na unaona wakiwa wanaendelea kuzuia hapo Simba isiweze kuingia, basi la wachezaji hilo wakiwa wanataka kwenda kufanya mazoezi. Ulinzi wa polisi umezidi kuongezeka, na sisi tupo kushuhudia, je, Simba ataingia au mambo yatakuwa tofauti? Lakini sauti nazozisikia hapo ni kwamba hapa haingii timu yoyote. Magari madogo yapo mbele ya basi hilo la Simba na askari wanakuja kutumia pengine nguvu yao hapo, wakisema watoe hilo gari moja limerudi nyuma. Askari akiwa anaendelea kutoa maelekezo hapo, gari hilo moja lirudi nyuma, na kama ambavyo unashuhudia hapo ikiwa limerudi nyuma, lakini bado kuna gari nyingine pale mbele, zipo kama mbili hivi. Simba wao kikanuni timu ngeni inaenda kufanya mazoezi muda wa mchezo siku moja kabla ya mchezo. Dabi inachezwa kesho saa 1. Hapo kinachoendelea ni ubishani. Wengine wanasema hapa ingii timu yoyote, wengine wanataka timu iingie ndani, na unaona hapo wakiwa wanajipanga. Polisi pia wapo wanaendelea kutoa utaratibu wao hapo. Kitazama gari ya polisi ipo hapo mbele, bado mnyama anataka kuingia ndani, lakini getini geti halijafunguliwa na polisi wakiwa wanaendelea kuwatuliza makomando wa pande zote mbili. Wapo makomando wa Simba, makomando wa Yanga. Wengine wanasema hakuna timu inayoingia, wengine wanataka timu iingie. Nje ya uwanja mambo ndo kama hivi.
Wanasema ndio utamu wa dabi ya Kariakoo, kila mmoja anatetea maslahi yake, kuona yanaenda vizuri. Toka zamani tumekuwa tukisimuliwa na kuona watu huku pembeni wapo wakiwa wanaendelea kuangalia na kushuhudia kile ambacho kinaendelea hapa usiku huu. Ngoja tuone itakuwaje. Askari wakiwa wanaendelea kutoa maelekezo ya hapa na pale. Askari wanatoa maelekezo, lakini mambo magumu kweli kweli. Ngoja tuone, je, mnyama ataingia kwa usaidizi wa askari ambao wapo hapa.
Lakini timu hawezi kuzuia. Wanafanya mazoezi muda wa mechi. Sababu jana kafanya mazoezi Yanga. Huyu ni mgeni. Anafanya mazoezi siku ya mechi kesho yake. Hata kama hajafanya, lakini leo ni siku ya nani? Huyu anatakiwa akafanye mazoezi. Huyu Simba akienda Mbeya, anafanya mazoezi siku ya mwisho ya mchezo. Prison anafanya leo, anafanya jana, huyu anafanya leo, anazoea mazingira ya uwanja na mpira ulivyo.
Gari ambayo ilikuwa imeondolewa hapa nayo inazidi kusogea mbele.
Labda uniambie kuna mambo mengine labda.
Gari ya polisi pia bado ipo mbele pale.
Lakini timu haiwezi kuzuia. Yaani kisheria mpira huwezi.
Ukiangalia saa yangu hapa ni saa 1.